Rai yangu kwa wananchi wote wa Tanzania kupitia mfumo wetu wa TIRAMIS ambao unakupa nafasi ya kuhakiki gari au pikipiki au chombo kingine chochote cha moto kama kina bima na kinafaa kutumika barabarani. Ifahamike kwamba chombo ambacho hakina bima hakiruhusiwi kuwa barabarani. Kwa hiyo ukitumia mfumo wetu wa uhakiki unaitwa TIRAMIS, kuna application software ambayo inatumika kuhakiki, unaweka namba ya gari, unafanya uhakiki na inakupa kama gari yenyewe ina bima na ina bima ya aina gani. Rai yetu sisi kama mamlaka kwa wananchi wote, kwanza watumie huo mfumo, lakini pili wasipande chombo cha moto ambacho hakina bima, kwa sababu ukija kupata majanga hakuna mtu wa kulipa fidia. Kwa hiyo tunatoa rai, ukipanda basi hakiki kabla ya kupanda, ukipewa lift yoyote kwenye gari hakiki kama kina bima, ukipanda bodaboda hakiki kama kina bima. Ni vizuri na ni nzuri kwa kinga yako, kwa sababu ukiumia kampuni ya bima itakupa fidia, lakini kama kampuni haina, kama chombo cha moto hakina bima, inakuwa vigumu sana kupata fidia. Kufanya udanganyifu kwenye sekta ya bima ni kosa la jinai, na sisi tunashirikiana na vyombo vya usalama ikiwemo ofisi ya DPP na ofisi ya makosa ya jinai, na watu wengi wameingia kwenye jinai ya namna hiyo, na utafungwa au utatozwa pesa nyingi sana kwa kufanya kosa la jinai. Kwa kufanya udanganyifu, kuchoma chombo chako ili upate fidia ni kosa la jinai, na mamlaka inashirikiana na vyombo vyote vya usalama kuhakikisha kwamba mtu yoyote anayefanya kosa la jinai anafikishwa kwenye vyombo vya haki ikiwemo mahakama na hatimaye kufungwa au kupewa adhabu stahiki. Kwa hiyo nitoe rai yangu, fedha za bima sio za kuja kuziiba au kuzifanyia udanganyifu. Ni fedha kwa ajili ya watu waliopata matatizo, sio fedha kwa watu ambao wanatengeneza matatizo awali.